Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi mtu ambaye ana trend sana mitandaoni ni interview ambayo amefanya huyu nani huyu Ustazi Ustaz Juma Namsoma bwana.
Ustaz Juma Namsoma.
Ustaz Juma Namsoma ameweza kuuliziwa kuhusiana na ili sakata ambalo linaendelea mitandaoni kwa sababu jana tuweza kuwaletea kuhusiana na Ustaz Juma Namsoma kusema kwamba Diamond anaiwakilisha Tanzania kimataifa kivipi wakati anaimba matusi, au sio?
Nyimbo haieleweki.
Kwa kila mmoja aliweka maoni yake na nini na vitu kama vile. Sasa Ustaz Juma Namsoma pia ameweza kuulizwa kuhusiana na sakata la Mama Dangote na kusema kwamba Mzee Abdul si babake mzazi na Diamond, au sio?
Okay. Wa Diamond.
Ustaz Juma anasema kwamba kwanza ili swala lilikuwa ni la kifamilia zaidi, na kitu ambacho anakilaumu sana ni lawama kubwa anamtupia Uncle Shamte kwamba Uncle Shamte anavyoonekana ni mwanaume ambaye kwanza anaendeshwa, alafu pili hana sauti kwa Mama Dangote, alafu tatu si mume bora, kwa sababu right kama angekuwa anafanya hivi vitu vyote basi asingeruhusu mke wake akatamka neno kama lile kwenye media.
Okay. Okay. Kwenye media. Kwa maana yake Uncle Shamte ndo hana sauti. Halafu sio mume bora.
Sio mume bora.
Kwa sababu tunaamini kwamba na kidini dini mwanamke atakuwa chini ya mwanaume na mwanaume atakuwa anaongoza kila kitu na atakuwa na sauti ya mwisho mwanaume.
Ya. 100%. Ndio. Ndio.
Sasa kwa yeye kuonekana Uncle Shamte hajalikemea, hajaliongelea
Maana hata yeye kwanza anafurahia Uncle Shamte inavyoonekana, kwa sababu tunaona hata kwenye comment za watu zile kwamba Uncle Shamte, yani kitu kama hiki kimetokea, tukae chini na mke wako nini, wewe unaonekana tu uko kwenye viwanja unakula manyama.
nani Uncle Shamte. Sio
Nakumbuka siku ile ameposti manyama ya kutosha.
labda mimi naweza nikasema na kwa alichokisema ni Ustaz Juma Namsoma kwamba hana sauti. Yaani ila sio kama anaweza kawa anafurahia lakini hana sauti.
Hana sauti. Inaonekana alikemea.
Yaani sauti yake hawezi katoka. Umeona? Yaani unaongea nini? Ya, sauti yake inabaki pale pale chini. Nilikuwa tunajaribu kugusia. Kwa maana yake sauti inaminywa.
Kwamba unanywea.
Unatulia.
Kwamba
Nilikuwa
nilikuwa tunajaribu kugusia. Sio ugomvi. Sio ugomvi.
Kwa maana yake ni mtu ambaye labda anaweza kawa kweli kama anavyosema huyu jamaa kwamba Ustaz Juma Namsoma ni mwanaume kweli na unaweza kukuta kile kitu hakipendi. Umeona? Ndio maana ile siku ile alisema kwamba hivi ale kwenye comment pale na Rob Jones alisema kwamba hivi muda unaenda kwa kasi sana, alafu akasema hivi urudishe nyuma basi yangu, akasema mambo mtu akurudisha mambo ni nani?
Kwamba muda unaenda kwa kasi sana.
Ni Ricardo Momo, mzee wa kurewind. Yaani ni yeye ndo anaweza mambo anarudisha.
Mambo yaliyopita tuanze kuyakumbushia kumbushia kitu ambacho sio kizuri.
Maana yake unaona sasa labda Uncle Shamte huenda hapendi kile kitu, lakini sauti hana ya kukemea, kwa sababu yeye pale unakuta Mama Dangote anashampa mipaka yake na yeye kwamba sawa, usiingilie mambo mengine kama yajui, kaa kimya.
Sauti hana.
Usitaki kuingilia vitu ambavyo mimi nimevianzisha. Umeona? Lakini kisheria mwanaume atakuwa na sauti. Foka. Ongea kwa jaziba. Kama utaendelea upumbavu tutakuja kuamshia mabazi mimi.
Kwa sababu Ustaz Juma Namsoma anasemaje? Kwamba wale ni mke na mume.
Yeah.
Mungu akajali akapata mtoto. Maanake Uncle Shamte anaponyamazia mambo hata yeye atakuja mkute.
Yeah, inajikuta ni hali fulani ambayo umeshajengewa toka zamani kwamba wewe huna sauti ya kuongea.
Umeshiruhusu.
Pale mimi nikiongeaga nazimishwa kwamba nini? Una mute, unasema mimi nilikuwa nagusia tu kwamba kama ile swala tukilipeleka, yani wakiamua wenyewe unabidi tena unakuwa upande wake. Kwa sababu wenyewe wameshaanza kuanzisha, inabidi na sisi tukazie hapa hapa. Lakini uko unataka kuongea kitu kingine positive ila ukakatishwa, sauti yako ikawa imetulizwa.
Kazima.
Sasa mimi naamini sasa nitakuwa kwenye upande wa kwamba mzee hana sauti pale, kwa sababu unajua mama ndo ana pesa nini.
Alafu wengi waga wanamkubali mzee ana busara bwana.
Ya, ana busara, ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa. Yaani anaweza kushauri kitu ukaelewa sema
Sasa ilikuwaje sasa hii?
Si ndio hiyo sauti ndugu yangu, yaani jinsi ya utaongeaje? Yaani ukiongea wewe unaonekana mbaya.
Ukiongea nao unaonekana labda ni ugomvi ndani, kwa sababu nyumba ndo zina siri. Kwa sababu unaweza kuwa tunaongea hivi, kumbe Uncle Shamte kuna vitu ambavyo ndani waga ni pamoto, kunakuwaga pachem.
Nani?
Unakuta mle ndani kwa Mama Dangote na Uncle Shamte likiwaka linawaka kweli, lakini vitu haviletwi nje, inakuwa ni siri yao. Kwa hiyo ndo maana anakuwa na mipaka ya kuongea vitu. Anakuwa nikiongea sana hapa inaweza katokea hiki na hiki, inabidi vitu vingine nikaushe.
Uvunge.
Alikuwa anaweza kumwambia kabisa, kwa nini usifanye hiki na hiki? Kwa sababu kama ingekuwa na sauti kubwa, hata mambo masuala ya watoto unasikiaga mambo mara mtoto mara kupostiwa nini nini, alikuwa tungekuwa tunaona sisi nani Uncle Shamte na posti kama mzee wa busara, tungekuwa tunamuona NJ, tungekuwa tunamuona Dylan mtoto wa Hamisi, tungekuwa tunamuona nani, yeye anaposti, yani yeye ndo anafanya ya sababu
Kweli. Kweli. Yeye ndo anakutubisha na nini? Yaani anaonekana yuko kinyume nini yani? Yaani Mama Dangote anataka kutenga tenga, yeye analeta.
yeah. Tena anamwambia ukinizingua kupiga mabanzi mimi. Usiniletee mchezo mimi. Unataka kunipanda kichwani mimi mwanaume? Unataka kunipanda kichwani?
Wewe. Wewe.
Ndio hivyo sasa, mwanaume unatakiwa hivyo. Yaani mwanaume unatakiwa hivyo. Mwanamke siku zote atakuwa chini na atakusikia sawa baba, naomba si hapana.
Unaonekana wewe dikteta.
Yaani kimisingi ya wanaume, tukiacha ile 50 kwa 50, mwanaume sio atakuwa uwe juu. Yaani usikilizwe. Kuna vitu ambavyo mwanamke ukiona bwana anaenda kinyume unamwambia hapa hapana sijapenda.
Lakini anasemaga kwamba mwanamke ana akili kubwa kuliko mwanaume.
Ya, hata kama ana akili kubwa, mimi na nguvu kubwa kuliko mwanamke. Tunapambana hapo hapo. Yaani wewe una akili kubwa na mimi na yaani mwanamke ana huwa yuko vizuri, ana akili nyingi sana. Lakini kuitumia sasa, kwa matumizi sasa, unakuta mwanaume anamzidi tena.
Ni kweli?
Yaani zile mwanaume ambao wanasema wanawake wana akili nyingi kubwa sana, yani wana akili endapo wakiitumia, endapo sasa wangekuwa wanazitumia vizuri, wanakuwa wangekuwa ni waongozaji, yaani wangekuwa wanatuongoza sisi wanaume.
Kuliko sisi.
Lakini sisi wanaume tuna akili nyingi ambazo tunazichezesha chapu hizi ndogo hizi, tukizichezesha tukazichanganya na wanapeleaga sana. Na uongo jumlisha uongo pale, wanapelea mbali sana yani. Sababu wanaume wote asilimia kubwa ni waongo waongo tu yani, waongo waongo sana.
Iwe siasa, iwe nini, yani kutongoza maisha, yani unakuta mengine anarani maisha kwa uongo.
Yaani kwa kila kitu uongo uongo tu. Unaona? Hapo umeelewa uongo.
Mwanangu nikopeshe 2000 kesho.
Sasa hivi nisubiri hapa hapa. Nakwambia nisubiri hapa hapa. Alafu kafika kwa anajua nikishafika kwa najua nitakavyoongea tena hadi ataondoka jamaa. Sasa hivi tusimama hapa nakuja, simama hapa hapa, anakimbia. Unaona sasa anakimbia jamaa na ngoja nimsikilizie. Akifika mwanangu si nimego.
Lakini mwanamke hawezi mapambano.
Hawezi, hawezi.
Kwa kumbe Uncle Shamte ni sauti hana.
Sauti hana kwa Maza. Kwa Maza mkuta na nguvu sana, na huenda kwa sababu ya uchumi, kipesa.
Okay. Okay.
Kwa sababu sauti inayoongelea pale sio sauti ya hapana. Sauti ni pesa. Yaani sauti tunaongea pale ni pesa, kwa sababu unajikuta huyu mwanamke ana pesa nyingi kuliko wewe.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta wewe huna nguvu ya kuweza kumwendesha. Lakini kama angekuwa na pesa pia yeye angekuwa anasema hapana, huwezi kunipeleka kivo. Kama umeshindwa kuweka mambo sawa, naomba tuachane. Hapo anasema sasa mimi jamani mume wangu, siwezi nikavumilia mambo, siwezi nika entertain vitu vya ajabu ajabu mimi hata siku moja mimi.
Puzi kama usiwezi.
Ni furahi mambo ya ajabu ajabu mimi. Hapana kabisa. Kwa hiyo hapo angesema mume wangu basi yaishe, mimi nimeacha, ngoja nitafanya interview nyingine nirekebisha mambo. Ita waandishi wa habari asivyoongea nao, waambie bana ile swala lilikuwa hivi na hivi na hivi. Iliisha kabisa. Siwezi mimi kufurahia, naonekana mtu wa ovyo ovyo mimi hapa. Nilikuwa nanyoka, lakini kwa sababu sauti pesa, yani sauti ni pesa. Yani sauti ile mlio wa ATM ule ndo sauti ile tunaitaka sisi. Sio sauti ya hapana, ile si pesa inatoka ndo sauti inayotakiwa.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.